Kule Mbeya. Abu Talib Sheni, mambo mzima, mmejiandaa kidogo neno waweze kwa wananchi,
Yes, poa. Yes. Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri.
Tayari kwa ajili ya kupambana na kupata pointi tatu.
unawaambiaje wananchi? Hebu ni mchezo mgumu kwa namna gani?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu nao wamejiandaa na wanahitaji pointi wakiwa nyumbani, lakini sisi pia ni ugenini, lakini tunataka matokeo.
Ihefu walishawahi kuwafunga katika uwanja wa nyumbani kwao wakatengua unbeaten. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa nyinyi kama wachezaji, lakini mashabiki mnawaahidi nini kwa sababu wana kumbukumbu hizi?
Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na tunawaahidi tu mashabiki zetu kwamba tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Hali yenu kama wachezaji baada ya mechi ile ya Nimerek?
Hali iko poa, kila mchezaji yuko fresh.
Pengine morali imepanda mara baada ya kufuzu hatua ya makundi.
Ya, morali imepanda kwa sababu pia ukiangalia hata hivyo tunahitaji pointi tatu hizo.
Neno kwa mashabiki kule Mbeya bana.
Shukrani.
Kikubwa tunahitaji support yao, jitokeze kwa wingi kutusupport.
Tuambie kidogo kuhusiana na safari na mechi yenyewe.
Mgo wa dada, si unajua seti yetu mpaka sema msemaji.
Angu kidogo tu.
Eh?
Kidogo.
Mchezo wenyewe utakuwa namna gani hapa?
Ah, mchezo utakuwa mgumu, sisi tunaenda zetu kupambana.
Mashabiki mnawaambia nini pengine kwenye mchezo huo dhidi ya Ihefu?
Waje kwa wingi kutusupport, nguvu yao inatupasia nguvu zaidi.
Historia na rekodi zinajieleza. Young Africans aliwahi kupoteza pale Mbarali mbele ya Ihefu na unbeaten ikaharibika pale. Pengine hili kama mchezaji ambaye hujawahi kukutana nao ukiwa ugenini, lipi ambalo umejiandaa nalo pamoja na wenzio?
Ah, tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana na kuivunja hiyo kitu iliyokuwepo iliyotokea. Haitojirudia tena.
Unawaahidi wananchi haitojirudia tena.
Waje kwa wingi tukusupport.
Ibrahim Ibra Bacca, kitasa cha Young Africans hiki hapa tunamshuhudia hapa mchezaji huyu akiwa naye anaianza safari ya kuelekea kule Mbarali Mbeya kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ihefu Football Club.
Mimi kushana kweli.
Ibrahim Bacca. Ibra, mambo mzima?
Niambie. Poa. Zima lete.
Tuambie, unaenda Mbeya, lipi ambalo mnawaahidi wananchi Young Africans?
Hakuna hali leo, nenda kupambana, nenda kupambana.
Soma hapo hapo. Ehe.
Nenda kupambana.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani Baka?
Mchezo wa mpira wa miguu. Eh?
Mmejiandaje?
Kusema.
Maandalizi yenu Ibra?
Eh?
Maandalizi.
Maandalizi hapo vizuri, ndio maana tunaenda Mbeya. Eh.
Alama tatu.
Eh?
Alama tatu muhimu.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Wananchi mnawaambia nini?
Wananchi wajitokeze wa Mbeya, wa mikoa tofauti tofauti, fresh tu. Haina noma.
Bacca, lakini pia kushinda mchezo wenu wazuri, mchezo wenu wa ligi ya mabingwa pengine inaweza kama imechagiza pia
Sasa hii ligi Inachika nini? Ha?
kupata ushindi mchezo wa kesho kutwa.
Ah, sisi kila mechi kwa uwezo wa Mungu.
Wa ligi inawapa confidence pengine baada ya kutangaziwa makundi?
Confidence ipo tangu tunasajiliwa. Eh. Sasa mbona ita aka kidogo tusaidie kidogo tu.
Ibra, Ihefu ni wapinzani wa aina gani?
Hebu kwa serious.
Waliwasumbua msimu uliopita.
Kwa serious. Ah, hamna, sisi tushasahau vitu vilivyopita. Sisi huu msimu mpya, maandalizi yako mapya, wachezaji ni wapya, tumechanganyika na sisi wa kongwe, sio kongwe, unaelewa?
Wewe ni mkongwe.
Mimi mkongwe sasa hivi sasa.
Tunamshuhudia hapa Skudu Makudubela pamoja na Hafiz Konkoni, nyota wa Young Africans hawa wakianza safari kuelekea kule Mbeya kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ihefu. Hawa ni nyota ambao wanakwenda kuanza kucheza mchezo huo kwenye uwanja wa Away kwa mara ya kwanza tangu wasajiliwe na kikosi cha Young Africans. Namshuhudia hapa Skudu Makudubela pamoja na Hafiz Konkoni wakiwa wanakutana na mashabiki zao hapa wakipeana hai. Hawa ni nyota wa Young Africans akiwa anapata picha pia hapa na mmoja ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa.
Imepiga.
Skudu Makudubela pamoja na lakini pia yupo hapa Jesus Morocco pamoja na Lomalisa. Ni dokta wa mpira kutoka Young Africans Khalid Aucho akiwa na Gift Fred. Yuko hapa Khalid Aucho pamoja na Gift Fred, lakini pia nyuma tunamuona Kenneth Musonda akiwa hapa. Musonda, how are you? Talk about the game, just a few.
I'm a bit late for
Musonda anasema amechelewa, kwa hiyo anafanya haraka kwenda kuanza maandalizi ya safari ambapo anaelekea kule Mbeya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ihefu Football Club.